Alright. Sisi watoto wa kiume tunakuwa na changamoto sana kuliko watoto wa kiume when comes kwenye kuspend pesa, kwa sababu wakati mwingine sisi tunajikuta tuna spend hela zetu pia hata kwa watoto wa kike. Unajua maisha yanatakiwa yanaendelea regardless of hali kuwa tough, lakini kuna vitu hatuwezi kuvizuia kama binadamu, hasa maswala ya mioyo. Unaona, inawezekana kuna kijana ambaye kipato chake sio imara, lakini kuzuia maswala ya mahusiano, mapenzi ni changamoto. Unafikiri kuwa kwenye mahusiano wakati mwingine ikiwa kipato chako hakija stabilize inaweza ikawa sababu ya kuendelea kudidimiza chini kabisa?
Sasa changamoto kubwa ambayo inakuja kwa vijana, unajua tunapenda sana kumimpress mtu.
Ndio.
Yaani sisi wanaume tuna nature fulani ya kumimpress. Sasa kinachotukosa, unataka kumimpress mwanamke nje ya uwezo wako, unataka kumimpress mdada nje ya uwezo wako, lakini of which mimi naamini kwenye kitu kimoja, japokuwa ujue sasa hivi dunia imeingiza falsafa ya tofauti kwamba ukiwa na pesa unaweza kumanage mwanamke, lakini huku duniani kuna watu ambao mwanamke pia unaweza ukamchukua ukamstructure kwenye maisha ambayo unataka nyie muanze.
Ndio. Yeah. Ndio.
Unajua changamoto kubwa pia ambayo tunaikuta kwenye familia zetu, hata mabinti hao wanavyozidi kukua, wazazi siku hizi hatuwafundishi watoto njia tulizopita. Umeelewa?
Yeah.
Hatumfundishi mtoto njia tulizopita.
Tulizopitia sisi mpaka tukawa tulipo ya.
Wazazi mpaka tumekuja kusimama, hatuwafundishi watoto kwamba huko kwenye dunia kuna kuanza. Kumbuka kuna speech moja alisema Mara Katari siku anaongea kwenye kongamano la wanawake, aliwaambia ni kaburi tu ndo linaanziaga juu, kila kitu kinaanzia chini. Na alikuwa anajaribu kuzungumza na kongamano, kwa kongamano la kina mama nadhani. Kaambia jipeni muda, kila kitu kinaanza chini. Akawapa mifano yake na nini, mimi mwenyewe nimeanza na maprado, nimeanza na RAV4 tu mpaka sasa hivi namiliki mashule na nini.
Yeah.
Kwa ni hizo ni elimu ambazo kwanza wazazi hawazitoi kwa watoto wao. Either ni baba ampi kijana wake, mama ampi binti. Na ndio maana sasa hivi tumeshafika kwenye generation ambayo watu wanaassume hela ndio na run mapenzi.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Lakini tumelelewa na wazazi ambao walianza from the scratch.
Ndio.
Ndio wameanza from the scratch. Either walikuwa ni wakulima wote, au baba ndo anaenda shambani anarudi nyumbani ana provide familia na familia zikaenda.
Ni kweli.
Lakini sasa kwa hiyo hicho cha kwanza tulipofeli kama jamii ni kwamba wazazi hawaja impact elimu hiyo kwa watoto.
Yeah, kweli.
Kwa wamewapa tu waende vyuoni wakajifunza elimu ya chuo na vitu vingine, lakini hatukuanza kupewa social education.
Yes.
Yeah.
Kuna vitu vinavutana kidogo. Kuna vitu vinavutana ambavyo ni ngumu sana mtu kuvizuia visimtoe kwenye reli. Kuna kijana ambaye yeye amejizatiti kabisa, amebalance kipato chake cha hicho 100,000, anakula na ameweka akiba kwa ajili ya plani yake alionayo ya kuja kuanza kuuza uji labda, au kuuza matunda, au kufungua car wash, au kufungua labda shoe shine, au anang'arisha viatu na vitu kama hivyo. Lakini tuna upande wa ndugu, tuna upande wa marafiki ambao pia sometimes they depend on us, wanatutegemea. Anaweza akakupigia simu mtu ambaye ni wa karibu yako kabisa na ana shida ya hela, na hii hela ulionayo wewe ni ile ambayo unajinyima kila siku uipeleke kwenye kujiajiri, utengeneze business yako iweze kukulipa na uweze kuwasaidia ndugu pamoja na maisha yako mengine. Lakini the moment umeraise kahela kako tu kidogo kamefika labda 50,000, ndo pale linaingia changamoto labda ya ndugu kutoka kwenye familia yenu. Tunaweza tukafanya nini ili hawa ndugu pengine tuwafanye warizike au waelewe, sawa, lakini tusidamage sisi plan yetu ambayo tumeshaanza kuifanya kwenda mbele. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu hela yake yote alikuwa ameshasema sasa hii, huyu ni mama bwana, mimi siwezi kuenda kuitunza 50,000 wakati mama huku nyumbani ana njaa. Nini hapo tufanye hapo? Kwa sababu saa nyingine vitu vinavyoturudisha nyuma sisi vijana ni pamoja na ndugu, watu wetu wa karibu.
Nadhani kuna jambo moja, ujue wakati unafanya kwenye kumanage kwenye financial discipline yoyote, elimu ya fedha, nidhamu ya fedha yoyote, lazima utegemee kutakuwa na financial challenges, lazima zitokee.
Nidhamu ya fedha. Ndio. Ndio.
Changamoto za kifedha lazima, yaani katika hiyo discipline ya kifedha lazima zitatokea changamoto za kifedha.
Naam.
Tunaziita financial adversities. Ni vitu ambavyo huwezi ukavikimbia. Kwa mfano, umefanya saving.
Ndio.
Tuassume ni vijana ulipata nini, umefanya saving zako, ni mke yuko nyumbani ameugua, anahitaji kiasi cha pesa aende kwenye operation.
Okay. Ndio.
Automatically lazima ita affect saving yako. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaviita financial challenges hazikwepeki, lazima zitakuja na lazima zita affect financial discipline yako, financial investments zako.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana unaona hata watu wenye pesa zao Wanajitahidi wanafanya savings, lakini ifike kwenye swala la afya yao, ikifika kwenye swala la changamoto ambazo zinawagusa direct, na wenyewe mara nyingi zinawa affect. Wana shift ile saving kwenda kwenye mahali pengine.
Naam, sasa tunatokaje hapo ili tusiishie tu hapo njiani kila wakati tukashindwa kutimiza malengo yetu?
Kwa ya, sasa cha kikubwa cha kwanza, unajua changamoto kubwa ambazo zinawaface watu wengi ni za kiafya. Changamoto za kiafya ndio zinagharimu pesa nyingi sana.
Ndio.
Pesa nyingi nyingi sana.
Mno.
Kwa hiyo inapofika sehemu labda una uwezo labda kufanya insurance scheme ya afya, kama ni kwa mzazi ni kwa mtoto, ni mara nyingi ni nzuri sana, nashauriwa kwenye financial service, kwenye kumanage fedha kwamba ni vizuri ukaweka health scheme moja ambayo itawasaidia, kwa sababu ndio changamoto kubwa ambazo zina consume pesa za watu wengi.
Kwamba ukaweka mpango kazi kuhusiana na swala la kiafya wakati unaendelea kujidunduliza mtaji wako, okay?
La swala la kiafya. Ya, kwa sababu changamoto zingine huwa mara nyingi ni rahisi
Kuzimaliza.
kuzimaliza au kuziforgo kabisa, unaweza ukaignore kabisa.
Ndio, kaacha tu hii mimi sihusiki.
Ndio. Hii si usiku, sababu nakupigia dada yako nakwambia mdogo wangu, mimi na mume wangu sijui tuko nyumbani watu jala. Sio yote ni sala mimi nitoe hela yangu.
Sio lazima.
Kwa sababu mume wako ana detox zake na wewe pia unaweza kuwa na detox zingine.
Yeah. Na wewe ni changamoto yake.
Yeah.
Yeah.
Kwa mnaweza hilo mnaweza mkapambana nalo wenyewe.
Ndio.
Ni rahisi kuliachia, lakini inapofika kwenye mambo ya afya mara nyingi yana consume sana watu wengi.
Yeah.
Ndio maana tunapenda kwenye elimu ya fedha mtu awe na financial scheme. Sababu pale kwenye afya ndio kunaletaga changamoto kubwa sana.
All right.
Hizi changamoto nyingine ni rahisi tu kuzitafutia mbadala mwingine au kuziacha kama haziko ndani ya mienzi zako.
Zilivyo ukaendelea
Kama ziko ndani ya uwezo wako, nyingine ni rahisi kuziacha tu.
Kwa mfano hapo kama najaribu kuelewa vizuri ni kwamba pengine wakati mimi naendelea ku raise mtaji wangu ambao nataka kujiajiri kwenye kitu changu ambacho tayari nimeshakiwaza, inabidi nifikirie kwamba huu mtaji wangu unaweza ukaja ukaafektiwa na swala la afya.
Yeah.
Kwa hiyo at least kwenye kile ambacho najaribu kutunza hapa kwa ajili ya kukuza mtaji, niongeze at least asilimia kidogo kwamba itakapotokea changamoto yote ya kiafya, hili mimi ndio litakuwa kimbilio langu.
Yeah. Yani nikiangalia niwe na backup plan. Yeah. Yeah.
Alright. Na what if nimeweka lakini kile nilichokiweka hakijaweza kukizi changamoto iliyo ni ataki. Naweza kufanya namna gani nyingine mtaji wangu niendelee kuheshimu? Au hata kama nitaudamage isije ikawa ndo nimeufuta kabisa.
Yeah. Mara nyingi tunapokuwa na investment plan, it's advised kwamba unajua mtaji ni mtaji tu. Unajua mtaji ni mtaji.
Ndio.
Yaani ni vyema mtu ukawa na wazo la mtaji linaloanza na kile ulichoanza nacho.
Ndio.
Then ukaacha ukipate muda kikue. Unaweza ukasema ngoja nitafute mtaji wa milioni 1 nije nifungue labda nikate mabeli ya nguo. Then wakati mtaji wa milioni 1 unakuchukua labda miezi 9 kuupata au mwaka kuupata.
Ndio. Au mwaka wakati mwingine hujapata
Lakini ungeweza kupata 300,000 mwanzo kabla hujafika kwenye milioni, ungeinvest kwenye kitu kingine ambacho ya vidogo vidogo hivi viende kukua gradual kwa muda.
kwenye milioni. Kwa hiyo malengo yetu tukayaplani kwenye vitu vidogo vidogo kwanza tulikuwa nayo. Yes.
Kwamba niingize 300,000, labda nikate kama kuna mabeli ya 300,000, ama tuashumu wewe wazo lako ni kuuza nguo, sio? Ukaenda ukakata beli dogo tu 300,000 likazungusha pesa mpaka tufike milioni, tununue mabeli ya milioni.
Yes.
Kwa hiyo it's better ukastart na kile ambacho ulishakianzia mwanzo. Na inakuwa ni nzuri sana kwa sababu unakuwa na multiple investments. Kama ukianza na mtaji wa 300,000 ukazalisha ukazalisha ikifika milioni, inakupa wazo la kufanya investment nyingine. Kwa hiyo unajikuta ulikuwa na yeye, kwa unajikuta mwisho wa siku una multiple investments, umeinvest hapa, umeinvest hapa.
Ile ambayo ulikuwa unaiwaza mwanzoni.
Kwa hiyo ni kesi hata inapotokea changamoto ni rahisi kwenda kuiabsorb kwa sababu hata cash flows zinakuwa zina streams nyingi za kuingia.
Ndio. Alright. Kuna sisi ambao tunataka kujiajiri kweli na tuna mawazo ya kibiashara kama ambavyo umeyataja na mengine mengi.
Yeah.
Lakini kabla ile biashara hatujaianza, wakati mwingine tunaanza kuhesabu namna tutakavyopata hasara kwenye hii biashara. Na mara nyingi tunasema mimi nataka kuanza kuuza nguo, lakini hapa Babati kuna maduka ya nguo alafu mengine ni makubwa na yana majina. Mimi nawezaje kufika nikaanzisha biashara yangu ya nguo na nitapata wateja? Kwa sababu tayari hapa kuna magiant, kuna watu wanafanya biashara hii. Mimi nitaweza kweli? Nitauza? Alafu wakati mwingine tunaishia hapo kwa kuogopa kwamba hapa tutatoboa, tutafute swala lingine. Tunaenda kutafuta swala lingine, tukishalipata tu na lenyewe tunaona kuna watu tayari wanafanya hicho kitu na wameshatangulia, wako mbele kabisa. Unaona? Kwa mfano kama Babati hapa, kuna mtu mmoja aliwahi kunifuata pia pale ofisini. Yeye alikuja, alitoka Dar es Salaam by the way. Akasema huku Babati nimesikia watu wanakopa sana hela. Unaona? Sasa nimekuja nimefanya uchunguzi, nimegundua kuna mataasisi kibao ambayo tayari yameshachukua hiyo fursa. Unaona? Mimi nawezaje kufanya hiki? Wewe kwa sababu ni mwenyeji, hebu nisaidie nifanye nini? Unaona? Tulizungumza lakini sikuweza kumpa majibu ambayo na mimi, na kwa sababu alinikuta kwenye mazingira ambayo na mimi pia niko busy na shughuli zangu na nini, unaelewa? Kwa hiyo watu tunakuwa tunaogopa kwamba kila kitu tayari kimeshafanyika, watu wameshaanzisha biashara na zina exist, sisi ni ngumu kupave kuingia. Tunawezaje kupata ujasiri wa kukubali kwamba hata sisi tunaweza tukafanya na vitu vikatokea?
Ya, unajua kuna kitu kimoja Mr. Jerick, watu wengi Kwanza ukikuta mtu mwenye mazingira hayo ambaye anawaza losses na nini, wengi wanakuwa ni wasomi.
Yeah. Ndio.
Unajua wasomi normally wanapenda kuchukua tunakiita calculated risk. Yaani risk, yani ile risk Kiswahili chake sijui.
Riski ni tunasema ni take risk. Riski tunazihitaji athari, kama athari fulani ambazo zinaweza zikatokea.
Unasema yani mtu anaicalculate athari kabla, yani anaanza kuicalculate athari kwanza kabla haja invest kwenye business. Kwa anachukua calculate, tunaziita calculated risks.
Yes.
Sasa changamoto inapokuja, kama ulivyosema wazo lako la biashara umekuta imeshafanyika na watu, unataka uingie pia ukaventure, ni watu wengi tunashindwa unajua usione biashara ya nguo inafanyika au biashara ya mazao, mtu anafanya mazao, lakini bado kuna loopholes nyingi sana kwenye value chain ya mazao. Nikupe tu mfano mmoja wa dada mmoja, ni rafiki yangu sana na dada yangu pia yuko pale NHIF, dada Rose.
Ndio.
Napenda sana kitu anachokifanyaga yule dada yeye, kwa sababu aliona maharage Babati hapo, kila mtu anauza maharage, we all sell beans. Lakini akaona ni mji unazidi kukua, unaingiza watu professional, watu standard, they will need to eat according to grades, si ndio?
Yeah, wapya wapya. Yes.
Watabidi wale vitu ambavyo vina viwango pia, vina hadhi pia.
Vya hadhi fulani, yeah.
Kuna wageni wanakuja hapa ni wengi, wanatoka nje.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akaanza kuna maharage yetu hizi Babati hana packaging. Yeye akaanza kutengeneza packaging. Kwa maharage anapaki ya kilo 5 kwenye very good, kwenye packages nzuri sana.
Paki hayo hayo mara. Muonekano fulani.
Zeka hapo Babati Crops na nini, sambaza kwenye supermarkets, unaona.
Kwa hiyo akaongeza thamani kwenye kile kilichopo.
Kwa hiyo kuna kwa akaongeza thamani kwenye kile kilichofanyika. Kwa ni kujaribu kuyasoma kwanza mazingira, alafu cheze na mazingira. Kwa sababu hata kwenye biashara za nguo hizo unazozisema still bado kuna kitu kinaweza kikafanyika, kuna magap yanaweza kufanyika kwa wale ambao kwenye hizi biashara wanavyoingia, na wenyewe hawaingii tu bila kujua anaenda kufanya nini.
Kuna magepu ya hapo pale. Yes.
Ndio maana ukuta mwingine anaingia sasa, mimi nitakopesha, nitalipa baada ya wiki 2. Umeona?
Yeah.
Yeye mwingine anakuambia sijui mimi nitalipa baada ya mwezi, si mwisho wa mwezi anakopesha wafanya kazi, si nguo za ofisini manini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi bado vya kuingia na kukaa navyo kwenye biashara.
Alright. Sawa sawa. Kuna vijana wengine ambao sisi hatubuni mawazo yetu mapya ya kufanya vitu. Tunataka tufanye kwa sababu tumeona kwa fulani kinafanyika. Na mara nyingi ni wale ambao tumekaa na marafiki zetu ambao wanajishughulisha na baadhi ya vitu na wanatusimulia namna ambavyo wanafaidika na kile kitu. Nimemwona Franki, yeye anafanya swala la kufuga wanyama. Anafuga, wakifikia level ya kuchinjwa, anauza vitoweo. Kuku labda, mbuzi, kitimoto, unaona bwana. Na Franki tunavyokaa kuzungumza anasema, asi kikweli namshukuru sana Mungu, mambo yangu yanakwenda vizuri. Kwa kupitia pale na mimi naona kama Franki ana make, unaona? Na mimi inabidi nifanye hivi hivi. Franki anafuga kuku na mimi nafuga kuku. Anafuga mbuzi na mimi nitafuga mbuzi. Kwa sababu Franki amesema anatengeneza na mimi naamini nitatengeneza. Hii ni sawa au inaweza ikatulidi pabaya? Yaani kwamba mimi naiiga biashara ya mtu ambaye amenisimulia jinsi ambavyo ina perform vizuri.
Kwa mantiki moja inaweza ikawa ni jambo jema, kwa sababu ujue kuna changamoto moja ambayo ipo sana, kwa sababu kwa mfano kama sisi vijana tunatoka vyuoni,
Ndio.
ubunifu ni kitu changamoto pia, lakini pia ule uwezo ya kuyasoma mazingira na kuja na majibu ya mazingira bado ni changamoto kwa vijana wengi sana tunaotoka kwenye vyuo.
Ndio. Naam. Yes. Naam.
Unaona? Kwa hiyo unakuta mara nyingi wengi wanaishi kwa kufanya vile ambavyo vimeshafanywa na wengine. Of which kwenye mazingira kuna baadhi ya biashara sawa zinaweza zikawa ni sawa, lakini kuna baadhi ya biashara ziko very technical. Ndio, ziko very technical.
Okay.
Na ndio maana unakuta kijana ameingia kwenye biashara, mwisho wa siku umuoni tena. Kwa sababu gani? Aliingia kwenye biashara ambayo pia technicalities zake ni nyingi. For example, nikupe tu mfano mzuri. Nina rafiki yangu mmoja akasikia akanifuata. Na alipata pata hela katikati, akaniambia nataka nifanye biashara ya kuuza pombe kali hizi. Kwa nini? Inawezekana labda ameona wakina Mat Super Brands, wakina Jogoo wamefika mbali.
Wati jogoo wanafanya vizuri, yeah.
Wamefika mbali. Kwa hiyo akataka kuingia kwenye hiyo business.
Biashara hiyo.
Nikamwambia ni wazo zuri kwa maana ya kwamba kwa kuangalia ambao wameshalifanya wakafanikiwa.
Yeah.
Lakini kwako sijajua umelibeba kwa mazingira gani na umelijua kwa level gani ya uwekezaji, umelifuatilia kiasi gani ukaamua kuingia huko.
Au umelifuatilia kiasi gani, yeah.
Lakini kwa kuangalia faida wanazopata wengine, it's well and good, umefuata wazo zuri. Lakini kwa maana ya kwamba wewe unalijua unaenda kulifanya, hilo sina uhakika.
Kujua namna hii biashara inavyoendeshwa mpaka kuleta hiyo faida anayokusimulia mtu,
Yani nikamwambia kwa hiyo ni biashara ambayo kwa kuiangalia kwa wengine inaweza ikawa iko sawa, lakini kwa mantiki ya wewe kama unalielewa vizuri, hiyo kakae kalielewe vizuri kabla litakufaidisha lifanye. Kwa hiyo ni watu tu wakati mwingine inategemea na aina ya biashara. Kuna biashara ukienda kwa mfano labda wanaofanya biashara za mazao na nini, biashara ambazo ziko Zenye ziko open, ziko zina mizunguko na nini, kwa wengi unakuta wanafanya, wanafuga mbuzi, wanafanikiwa sababu vyakula vina nini vinahitajika.
Ziko open.
Lakini kuna biashara ambazo ziko very technical. Unamwona mwenzako amefungua microfinance, unahisi kukopesha ni kazi rahisi, unaenda naingiza. Kwa mfano tu nikupe mfano mzuri. Kuna siku kwenye training ya benki kuu hapo Arusha, nikakutana na mama mmoja, akaniita pembeni.
Ndio.
Sababu sisi tulitambulisha kampuni yetu, akaona kampuni mbona kubwa ile, akaomba ushauri.
Ndio.
Kama mimi nilianza na mtaji wa milioni 20, sasa hivi iko milioni 7.
Yeye mwenyewe alianzia juu, ameshuka sasa.
Naomba nisaidie sasa nakuaje?
Ndio.
Kama hela ziko hapa, akasema wateja wamekopa hawarudishi, wamekimbia na hela.
Ndio.
Umeona, wafanyakazi nilikuwa nao wanne, sasa hivi kabakia mmoja. Umeona, kwa watu wafanyakazi ilibidi nipunguze. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kuna biashara zingine unaingia kwa sababu unaona kuna mwenzako alifanya, amenunua RAV4, kesho kutwa amejenga kanyumba na nini, ukaona hii biashara ina faida.
Umeingia. Inakwenda hii.
Lakini without knowing kwanza yeye alichokiingiza kwenye biashara kinatoka wapi.
Yes.
Na hata kama kikishuka backup plan iko wapi.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ni nzuri kwenye baadhi ya businesses ukakopi uka succeed, lakini kuna baadhi ya businesses ziko very technical, zinahitaji technicality nyingi, zina mbinu nyingi za kuzifanya.
Ndio, ndio.
Yeah.
Alright. Turudi pale kwenye swala la kuhifadhi mtaji kwa kijana ambaye amejenga discipline, nidhamu ya kuiheshimu pesa na kuiwekeza ili iweze kumtobolesha kule ambako anapaamini. Unafikiri ni njia gani anaweza akaitumia kuhifadhi pesa yake? Je, ni kwenye vibubu ndani ya kitanda? Je, ni kwenye hizi electronic monies, let's say benki, simu na nini? Kwa sababu watu wengine anaitunza pesa lakini anashindwa kuvumilia anapopatwa na changamoto kidogo, anaichukua tena. Unaona? Je, ampe rafiki yake? Kwa sababu kuna watu pia wanafanya hivyo, ambia Frank, mimi kila mwisho wa wiki nitakuwa nakupa shilingi 5,000 na hiyo 5,000 usinipe mpaka ifike tarehe fulani, kwa sababu tarehe fulani nataka kununua kitu fulani. Unafikiri sehemu sahihi ya mtu kuhifadhi pesa zake ili asije akazigusa na nini? Tunashumu kwamba kila kitu kimekaa vizuri, hajapata changamoto za ndugu, mtaji uko pale, kwa hiyo hakuna changamoto ya ndugu kuchukua. Yeye mwenyewe tu asije akajikuta tena anajizunguka. Siwezi kulala njaa wakati mimi na 5,000 hapa. Ya nini? Na hiyo biashara nitafanyaga tuko. Vitu kama hivyo.
Yeah, sasa namna ya uwekezaji ya hicho kiwango unachotaka kukifanyia kazi baadaye inategemea na pia na muda wa hicho kiwango unachotaka kukihifadhi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu muda pia una determine uende kuwekeze kwenye vitu gani.
Vitu gani?
Uweze kwenda kununua mabondi ya serikali ambayo yanakaa miaka 5 wakati unataka hela yako itumie miezi 6. Uweze kwenda kununua hisa kwa kitu ambacho unataka ukifanye baada ya miezi 3, ndio.
Yes.
Kwa hiyo inategemea na nature ya investment yako, duration yake unataka uwekeze kwa muda gani.
Yes, ni kweli. Ya kile kitu ambacho nataka kuwekeza. Ndio.
Lakini kwa nature mazingira ya sisi vijana ambao tunataka tuwekeze miezi 6 mingapi, ni vizuri mtu akawa anaweka kwenye hizi, sababu fixed account sisi unajua kuna fixed, sisi fixed account yetu kwamba ukifix mara ya kwanza huwezi ukaitop up. Lakini za mabenki, lakini uzuri mabenki yametoa option nyingine, wana saving schemes ambazo ukiweka hazikupermit kutoa baada ya muda fulani, lakini unaweza ukawa unaenda kuiongeza.
Za benki hizo unamaanisha. Yeah. Unaweza ukaweka. Ndio. Okay.
Unaweza ukawa unaenda kuongeza kile kiwango, lakini ikakulimit kwamba ndani ya muda fulani huwezi kufanya withdraw yoyote.
Hautatoa. Yes.
Kwa hiyo inakulimit. Kwa hiyo inakuwa ni scheme nzuri ya kufanya saving kwa yale malengo ya muda mfupi.
Okay.
Lakini kwa mtu ni malengo ya muda mrefu, kuna savings nyingi, kuna masoko ya hizi hisa na nini, ukienda kwenye UTT huko, ukienda kwenye manini, kote unaweza kuwekeza kama ni malengo ya muda mrefu.
Isa. Okay.
Kwa malengo ya muda mfupi ni vizuri ukatumia huduma za kibenki.
Ya muda. Benki. Fixed account ambayo itakupa nafasi uweke pesa kadiri unavyozipata ndani ya kipindi fulani.
Yeah.
Hawatakuruhusu kutoa.
Yeah, wanaziita.
Inakuwa ni sehemu nzuri sahihi, ndio itakulindia fedha zako.
Yeah.
Alright, Bwana Frank, sisi tunashukuru sana. Kuna mambo mengi sana ambayo umezungumza na sisi. Pengine kama kuna ambalo unafikiri vijana tunatakiwa tulifahamu, kijana mimi na vijana wenzangu, alafu hatujalisema kwa sasa. Kamera yako ile pale, waambie vijana.
Ya kikubwa cha kuzungumza na vijana wenzangu, kama
Ndio.
nilivyosema mwanzo, kikubwa ni usiruhusu elimu ikakupeleka ambako, yaani usiruhusu elimu ikakucontrol sana. Wakati mwingine kuna mazingira hayahitaji elimu yako, yanakuhitaji wewe ukafanya kitu cha kwanza. Lakini cha pili, uthubutu. Twende nje tukathubutu. Kuna changamoto sawa kwenye kuthubutu na nini, lakini twende nje kama vijana tukathubutu. Hilo ni la pili. Lakini la tatu ni swala la muda. Vijana tujifunze kujipa muda. Yaani tusitaraji sana kwamba tutafanya leo afu itokee kesho. Na ndio maana hata Mungu vitu vingi vinavyoendesha maisha yetu alivipa muda. Ndio maana tunapanda mahindi tunasubia miezi 6 sababu ndo chakula hicho ametupa muda. Kitu ambacho hakijapewa muda ni maji tu. Lakini vitu vingine kwenye maisha yetu Mungu alivipa muda. Na ndio maana hata tukiumwa kwenye miili yetu hatuponi siku hiyo.
Unapata tiba, unapewa dozi ya siku 7 ngapi, sababu inahitaji muda pia. Kwa vitu vingi kwenye maisha yetu Mungu pia alivifanya viwe na muda. Kwa na sisi tujifunze kujipa muda. Kwenye yale yote tunayofanya, tuhakikishe time ndio kitu cha msingi sana, lakini maono yasibadilike, yawe ndani ya muda.
Alright. Bwana Franki, sisi tunakushukuru sana kama Geric Media Live, na tunasema Geric Media ni dhima yetu kubwa ni kuchangia tabasamu, na tabasamu tunachangia kwa watu ambao tunaweza kushirikiana nao katika masuala 1 2 3 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia watu, kupitia ninyi, kupitia sisi jitihada zetu pia, na Mungu anatubless pia, tutaendelea kuwashika watu mikono na vitu kama hivyo. Na kijana mwenzangu ambaye pengine umepata nafasi ya kuitazama video hii, kuna vitu ambavyo unakuwa umejifunza, kwa hiyo inaweza ikakupa hamasa ya kuweza kunyanyuka hapo ulipo na kuanza kuziendea ndoto zako, lakini pia kuhakikisha kwamba at least kuna chochote kinaingia mfukoni, kwa sababu maisha yetu asilimia kubwa sana yanategemea fedha. Kwa hiyo tupate ujasiri wa kuweza kuzitafuta fedha kwenye kila engo, kila mahali ambako unahisi unaweza kupata pesa. Usione aibu, usione uoga, regardless umesoma hujasoma, zamia kila mahali, piga simu sana kwa watu, ingia sana, jichanganye, vitu vitakaa vizuri kwa muda ambao utakuwa umeamua kulifanya hivyo. Lakini pia kama alivyosema mtaalamu wetu hapo Bwana Franki, tukubali kwamba time, muda, yani vitu vitokee ndani ya muda fulani, visiwe kwa haraka sana. So it's your boy DJ Kizra here, na hii ni Social Pod ya Geric Media Live. Tulikuwepo hapa na tutakuwepo tena, lakini pia Franki, kabla tujafunga kabisa, kama kuna chochote ambacho unataka kumalizia nacho kabisa, karibu.
Yeah, mimi cha mwisho cha kumalizia nitaka kusema, ujue elimu ya fedha pia ni elimu ambayo inaweza ikafundishwa.
Naam, naam.
Na ningependa, kwa sababu sisi kama tunazungumza na vijana, lakini kijana atakuja kuwa mzazi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hii podcast itafika kwa wazazi, walezi na watu wengine.
Ndio.
Ni vyema elimu ya fedha tukaanza kumfundisha mtoto akiwa mdogo.
Yeah.
Kwa mfano, kuna wazazi ambao wanawapa watoto hela, sijui nenda nao shule 500. Mfundishe nenda la 500, rudi na 200. Kwamba unamfundisha spending. Baba kanipa 500. Kaniambia nitumie vitu vya 300 tu, nirudi nyumbani na 200.
Na 200.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akienda shule anahakikisha kama kuna maandazi atakula maandazi na ice cream. 300 tu, nyumbani arudi na 200.
200 inabidi irudi nyumbani.
Irudi nyumbani, unamwekea kwenye saving yake. Kwa hiyo unakuta end of the day yule mtoto anajifunza kuishi within means.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni elimu ambayo wazazi pia tunatakiwa tuanze kuinput kwa watoto wetu, tuendelee kuwafundisha watoto wajifunze namna ya kumanage finance.
Naam, naam.
Sababu ni changamoto kubwa kwa mazingira yetu ya Kiafrika. Mtoto anakuwa anaona kilichopo mezani kinachukuliwa, kinaenda dukani, kinanunua, kinarudi, akina change labda shilingi 200 au saa nyingine hakina change.
Hakina je. Yes.
Kwa hiyo anajua ndio utamaduni, ukipata unakula chote.
Na wakati mwingine tunatoka dukani tukiwa tunadaiwa.
Wakati mwingine tunaenda tunaambiwa kakope kwa mangi. Kwa hiyo unakuta mtoto anajifunza madeni akiwa mdogo, mtoto anajifunza. Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Kwa wazazi tujifunze kuwapeleka watoto wetu kwenye elimu ya fedha wakiwa wadogo kabisa.
Alright.
Yeah.
Hapo hapo kwenye elimu ya fedha nimekumbuka kitu. Unafikiri kwa sisi ambao tunataka kuinvest kwenye vitu vya muda mfupi, miezi 3, 6, 9, si ndio? Ni sahihi kama kijana mimi na shilingi yangu 5,000 nimeipata huko ambako nimeipata pengine, si ndio? Lakini shilingi 5,000 hii hainitoshi mimi kununua vitu, kwa labda nataka kuuza dagaa, ninunue dagaa au karanga na nini, niweze kufanya processing ya karanga, labda nizipike afu nizipeleke sokoni. Ni sahihi kama nikiwekeza kwenye kubeti? Kwa sababu kubeti ni dakika 90 unajua. Si ndio? Na naweza kubeti kwa shilingi 200, 1000, na inaweza ikamachua labda ikafanya nini. Vijana wengi tunaamini hivyo. Na ndio maana hata ukizunguka mtaani sasa hivi karibia kila baada ya kilomita 1, kama nimeweza kuweka umbali mkubwa, tuseme labda kila baada ya mita 500 kuna betting place, yani kuna kituo cha watu kubeti. Lakini pia sasa hivi imewezeshwa zaidi, iko hapa kwenye simu. So kila mtu anapokuwa alipo hapo na smartphone yake ana betting position, yani ana sehemu anaweza akabeti pale pale alipo. Hii kitu ni sahihi kwa maana kwamba 5,000 yangu Simba na Yanga wakicheza nitapata 5,000, itakuwa ni 10,000 hapa. Baada ya kesho kutwa kuna Mtibwa na nini hivyo. Kuna EPL inaanza mwezi ujao, vitu kama hivyo. Naweza kumachua mtaji wangu kwa staili hii.
Yeah, sasa kwa swala la elimu ya fedha mara nyingi hatu support betting kwa sababu ya sio investment. Unajua unapo invest leo ukafeli leo leo, that is not an investment, ndio?
Yes, yeah.
Tuna expect investment iwe na muda.
Yes.
Kwa hiyo betting hatuwezi kusupport sana sababu we don't hatuitem sana kama uwekezaji.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo vijana wanaenda huko, lakini sasa ni kwa sababu pia changamoto za kifedha zimekuwa ni nyingi, kwa mtu anaona kila anachokipata bora aki multiply, lakini
Sio njia sahihi ya kumultiply mchongo.
sio njia sahihi ya multiply.
Kwa hiyo jamaa wangu wewe ambaye una beti, pengine kwako inaweza ikawa inakulipa, lakini kubali na ujue kabisa kuna muda, kuna wakati inaweza ikaenda mara kwa mara.
Yeah.
Na watu hao ambao wanabeti unafikiri wanakuwa ni kama allergic, yani asipobeti anaumwa.
Yeah.
Natia mkeka leo, lazima nitie mkeka. Kwa unakuta pia hela zingine kumbe tunaspendi huko kwenye unnecessary things.
Tuna spend kwenye vitu ambavyo ni necessary. Yeah.
All right. Bwana Mangi, sisi
Labda kwa kumalizia tu kwa ili kuwaelezea vijana juu ya swala la muda na kueleza kitu ambacho labda kilikuwa kimefichika wakifahamu.
Ndio. Ndio.
Kama Mr. Jerick mwanzo alivyosema, mimi nilikuwa nimesimamia taasisi nyingi, na moja ya taasisi niliyosimamia, Gerard alikuwa sehemu ya wafanyakazi wa taasisi, na mimi ndo nilikuwa nikiissue mishahara, nikiwalipa mishahara.
Na nimeweka pale, baadaye nitaonesha picha.
Yeah.
Ziko pale, ziko pale.
Na mimi ndo nilikuwa mhasibu wa kampuni, nilikuwa nikilipa mishahara na kila kitu.
Yeah, kabisa.
Mimi kilichokuwa nakilipa ofisini nilikuwa najua nayo mafanikio ya Jerick leo hajatokana na ule mshahara, yametokana na yeye kuwa na nidhamu ya fedha. Kwa sababu kwa ule mshahara asingekuwa na nidhamu ya fedha, leo asingekuwa hapa.
Yeah. Yeah.
Mimi naelewa tutakuwa tunalipana, yeye anaelewa, lakini kwa sababu alikuwa na vision, alikuwa na maono, kila alichokipata aliamua kukiwekeza kimultiply.
Yes.
Na ndio leo tunafika tunakaa kwenye Geric Media kwa sababu ya hatua kama hizo.
Yeah. Yes. By the way, kuzungumzia swala la muda na watu ambao wanaokuzunguka kama ulivyosema, mimi nitakuwa shahidi mzuri. Of course sikuwahi kuisema mahali popote. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na hizi picha hapa. Cameraman, naomba uoneshe pale kwenye hizi picha hapa. Unaona? Ni swala la watu ambao wanakuzunguka, namna ambavyo unaweza kukuimpact wewe kufanikiwa. Ukiangalia pale kuna majina ya watu, kuna hizo logo za taasisi mbalimbali, unaona? Wale ni watu ambao mimi nimeinteract nao kwenye mazingira fulani fulani. Lakini kupitia wao na lile wazo langu ambao nilikuwa nao, ndio maana nimepiga hatua mpaka hapa niko.
Yeah.
Sisemi najisifu au nini, lakini ni at least kuna consistency fulani nimeiweza kuifanya na vitu vina at least naweza kuiona ndoto yangu katika uhalisia. Kwa hiyo Frank ambaye tunaongea naye huyu ni mtu ambaye mimi nilikutana naye Silverleaf mwaka 2018, I remember right, 18 pale, 18 19 pale.
19, yeah.
Tumekaa pale na nini, kwa hiyo tumejaribu kushare baadhi ya elimu kutoka kwake, kuangalia jinsi ambavyo watu wanafanya, na watu wote ambao unaona pale, kila mtu ana impact yake kwenye kunifanya mimi nikue, aidha kwa ushauri au kuniongoza, bwana dogo, ukifanya hiki hapa kinaweza ikawa hapa, na kuweza kuvumilia vitu vikaweza kutokea kama ambavyo unaviona sasa hizi. Mimi nimeanza kuipambania Geric Media Live tangu 2016.
Yeah.
Unaona? Leo hii hapa ni 2024. Ukiangalia hapo ni kama almost miaka 8 fulani iko hapa, si ndio?
Miaka 8, yeah.
2016 mpaka hapa ni miaka 8. Kwa hiyo ni swala la muda.
Miaka 8.
Lakini bado sio kwamba eti nimemaliza, bado kuna mahali nakwenda, changamoto nyingi, lakini at least nakubali kuvumilia kwamba kuna muda inabidi nikubaliane na hali kwamba vitu hivi havitafikia pale ambapo nataka mara moja.
Mara moja, yeah.
Unaona bwana? Kwa mfano mimi nimeseti malengo mpaka 2030. Yaani mpaka 2030 kuna kitu inabidi niwe nakiona, ile picha ambayo nayo kichwani inabidi niwe naiona katika uhalisia. Kwa swala la muda pia, lakini pia kutumia kipato chako kidogo na vitu vinakwenda vizuri. By the way, mimi nilikuwa mnanipa hela ndogo sana. Hela ndogo sana. Surviving nilikuwa naishi, alafu pia mahusiano na nini, roho jamani. Lakini niweza kuwa na balance kidogo. Sehemu kubwa ya hela ambazo nilikuwa nazipata regardless of everything, mimi nilikuwa naweka kwa ajili ya Geric Media Live. Na mpaka kesho discipline yangu ni hiyo hiyo.
Yeah.
Chochote kile ambacho nikifanya kinapata, napata, naingiza pesa, natenga kiasi kikubwa kwa ajili ya mradi wangu. Kiasi kidogo ndo kinakwenda kwenye maisha yangu na matumizi yangu mengine. So wale watu ambao wote mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na hizi picha leo, sasa Frank umenifanya nazizungumzia, of which sikuwa nataka kuzungumzia, lakini ni kwa ajili ya vijana mimi na vijana wenzangu, au sio bwana? So Frank bwana, tunakushukuru sana, na hii ni Geric Media Live, social pod ya Geric Media Live.
Yeah, jambo.
DJ Jerick niko hapa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa kile kinachotokea hapa na namna ambavyo tukatengeneza maisha yetu yakawa vile ambavyo yanakuwa, na jamii ikaweza kukubali kwamba sisi vijana inabidi tuaminike, kwa sababu jamii wakati mwingine haituamini kwa jinsi ambavyo sisi tunaendesha maisha yetu, lakini tunaweza tukawaonyesha kwamba sisi vijana tuko smart na tunaweza tukajituma na tukabadilisha mtazamo wa watu na maisha mengine yakaenda. See you, bye bye.